Wa Kagera, tuishi kwa amani.
Karibisha. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, kutuwezesha na kukutanisha katika siku hii muhimu, siku ya Muungano, kuweza kusherehekea kwa pamoja tukiwa na mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, kwa dhati kabisa, nikianza na viongozi wa chama, lakini nikija na mwenyekiti wangu wa halmashauri, mkurugenzi, katibu tawala wa wilaya, wajumbe wote wa halmashauri, wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini wananchi wote wa Kyerwa, niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu na umoja mliokuwa nao na ukaribisho mlionikaribisha.
Jiulizeni ni lini na ni mara ngapi mkuu wa mkoa huwa anaweza kuwakalisha sana. Inatokea mara moja kwa mwaka, sio? Mabira hoye! Kwenye majukumu yake anayaelewa, na watu ni wale wale waliokuwa wakiongozwa miaka yote. Kwa mimi mkuu wa wilaya nikupongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya hapa kwetu Kyerwa. Na jambo jingine, tumpigie makofi sana mwenyekiti wa halmashauri kaka yangu Bahati kwa kazi kubwa anayoifanya ya kusimamia madiwani wenzake ili maendeleo yaweze kufanyika hapa kwetu Kyerwa. Kuna fedha nyingi ziko kwenye halmashauri ambazo mkipata madiwani wezi, fedha hizo haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo mpigeni makofi kwa dhati kabisa kaka yangu Bahati kwa namna anavyoisimamia serikali na yeye na mkurugenzi wake, kwa sababu hawa ndio nguzo ya serikali yoyote ama serikali za mitaa hapa kwetu. Na mwisho kabisa, viongozi wote wa chama na serikali mmefanya kazi kubwa ambayo tunaiona. Wilaya yetu ya Kyerwa ni wilaya mpya bado, lakini tunataka kuwahakikishia ndani ya miaka 5 ijayo au miaka 10 ijayo wataisoma namba wale wote wenye wilaya zao za kale, kwa sababu hii wilaya inakwenda kwa kasi kweli kweli. Na nikiwa kule mjini naendelea kusisitiza kwamba nyie endeleeni na majidai na kutokufanya kazi. Wenzenu wako Kyerwa, wako Karagwe wanapiga kazi, na kazi ndio msingi mkubwa wa uchumi wa taifa lolote lile. Ukiwa na maneno mengi, kazi kidogo, utakula maneno hayo hayo. Lakini Kyerwa mmeonyesha maneno machache, kazi kwa wingi, pigeni makofi sana. Na hapa ndipo mnaponisikia mkuu wa mkoa, na baadhi ya watu wanasema mkuu wa mkoa amekuja kutukana wana Kagera. Ni bora upokee tusi leo likakuponya kuliko nikakuchekea alafu kawa mgonjwa wa kudumu na ukafa maskini. Hii Kagera hii, mtu yoyote akipiga hodi kwenye lango la Kagera na kuwasikiliza wana Kagera wote jinsi tulivyo, atasema hii ndio Kagera hii kweli. Lakini tumesema Kagera hatujachelewa, lazima tuibadilishe tena kwa kasi. Na ninyi Wanyambo mmeonyesha mfano mkubwa, na hili siwasifii kwa sababu niko hapa. Mimi sina muda mrefu hapa, lakini nimeshafanya research, utafiti, nikagundua kwamba Wanyambo mlikubali kutukanwa, Wanyambo mlikubali kuona ninyi washamba, Wanyambo mlikubali kusemwa, lakini mwisho mkanyamaza na mkafanya kazi kwa bidii. Lakini leo wapo watu ambao wanasema kati tukiwaweka wewe Mnyambo na wale wengine, wale wengine wanaanza kukimbia na kuona aibu. Wanyambo oye! Wanyambo oye! Endeleeni hivyo hivyo, jinyamazieni kimya, dunia itakuja kusema nani anafanya kazi kwa maslahi ya Watanzania. Na yasema haya kwa sababu ndogo sana. Kagera yetu ili tuibadilishe inahitaji kazi. Na ndio maana leo kauli mbiu ya muungano leo ya sherehe hizi inasema miaka 59 muungano, malizeni wenyewe kazi. Miaka 59 muungano. Mkuu wa wilaya kusikia vizuri, hebu iseme tena.
Miaka 59 ya muungano.
Miaka 59 ya muungano, umoja na mshikamano ndio nguzo ya nini? Ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu, umoja na mshikamano.
Ndio maana ndugu zangu wana Kagera nasema tusipofanya kazi mkoa wetu hauwezi kufika mahali popote. Sasa nianze kwa haya yafuatayo. Tuko hapa kwa sababu ya watu wakuu wawili. Mmoja anaitwa Hayati Karume wa Zanzibar na wa pili anaitwa Hayati Nyerere wa Tanzania. Watu hawa waliamua kuunganisha mataifa yao ili leo tuweze kupata kinachoitwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii kuna Wazanzibari wako Tanzania bara na kuna wabara wako Zanzibar. Hii inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi moja ambayo furaha yake ni kuona Watanzania hawa wanaishi kwa umoja na mshikamano kwa maslahi mapana ya mataifa au kwa maslahi mapana ya taifa lao. Leo hii ulinzi na usalama ulioko Kyerwa, kuna askari wanatoka Zanzibar. Usalama ulioko Zanzibar, kuna askari wanatoka bara. Wanafunzi wanaofundishwa bara wanafundishwa na wanafunzi wa Zanzibar na walimu wa Zanzibar, lakini wanafunzi walioko Zanzibar wanafundishwa pia na walimu wanaotoka bara. Huo ndio maana ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tuwakumbuke, lakini tuwapigie makofi sana wazee hawa walioiasisi taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini ndugu zangu, mara nyingi tumeona mataifa mengi, ukienda kule Urusi unakuta kuna mapigano, baadhi ya visiwa au baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa ndani ya nchi havitaki tena kumilikiwa na nchi hizo, na mpaka kunakuwa na migogoro na mapigano. Maana yake ni kwamba viongozi waliopo leo akiwepo Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi wa Zanzibar, kwa utashi wao wa kuendeleza muungano, ndio maana leo unakuta tuna furaha hapa, kwa sababu ni matunda ya uongozi bora ambao unaonyeshwa kwa dhati kati ya Dr. Samia wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Dr. Mwinyi, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hawa watu wawili hawa tuwapigie makofi mengi sana. Na ndio maana ndugu zanguni, wapo baadhi ya watu ambao wakiona muungano hawasemi asante kwa viongozi waliopo leo. Ninyi ni mashahidi, hata kina mama mlioko hapa, wapo kina mama, wapo kina baba ambao inawezekana kwenye familia zenu mliwahi kufiwa. Tunachokiangalia ni nini unakifanya baada ya kukabidhiwa majukumu. Na kwa Tanzania tunachokiangalia ni nini Rais Samia anakifanya baada ya kukabidhiwa majukumu, ni nini Dr. Mwinyi anakifanya baada ya kukabidhiwa majukumu. Tunaona kabisa kama ni unahodha wa meli, meli inazidi kwenda vizuri, wala haijayumba. Na ndio maana nasema tuwapigie makofi makubwa kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kule Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa ongezeni makofi mengi sana ndugu zangu. Lakini baada ya kusema haya, nieleze machache kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan na kazi zake ambazo anazifanya hapa kwetu Kyerwa. Nimepata taarifa hapa kwamba kwa muda mfupi sana Kyerwa sasa ina shule karibu 10 za form 5 na form 6. Mnaelewa maana yake hii ni nini? Maana yake ni kwamba mmeletewa majengo, mmeletewa walimu, mmeletewa maendeleo, na hii inadhihirisha kwamba watoto wetu wa hapa watapata nafasi ya kusoma kidato cha 5 kidato cha 6 ili waweze kuendelea vizuri kwenye masomo mengine ya vyuo vikuu. Tupigie makofi sana Rais Samia kwa kazi kubwa. Lakini kama haitoshi, siku 5 zilizopita nimepokea shilingi bilioni 10 milioni 810 na laki 7 kwa lengo la kuongeza miundombinu ya elimu katika mkoa wote wa Kagera. Na hapa kwenu Kyerwa mmepata pia pesa za kujenga shule mpya za msingi, madarasa mapya, nyumba za walimu kidogo, pamoja na majengo mengineyo. Hii ni pamoja na mkoa mzima. Kumbukeni miezi 6 tu iliyopita tulipokea bilioni 10 tena ambazo zilijenga madarasa 514. Ndani ya mwaka mmoja tena uliopita Tulipokea bilioni 17 na milioni 600 ambazo pia zilitengeneza madarasa katika mkoa mzima. Nani kama Rais Samia? Hebu pigeni makofi kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi hapa amesema tangu wilaya ya Kyerwa ilipoanzishwa chini ya uongozi wa Dr. Kikwete, wakati ule mlikuwa mjapata barabara za lami kubwa ambazo zinaunganisha kwenye wilaya zingine. Dr. Samia ameniambia moja kwa moja kwamba tutaanza na ujenzi wa lami wa kilomita 53.4 barabara inayotoka Mrongo kwenda Omugakoro. Maana yake tutaanza na awamu ya kwanza ya kilomita 54.3, na mwenyekiti, kabla ya mwezi wa sita tutakuwa tayari tumekwisha kuja hapa kusaini mkataba wa kuanza kujenga barabara hiyo. Lakini vile vile kuna barabara nyingine ya kilomita 50 inayotoka makao makuu ya wilaya ambayo inakwenda huu upande wa Mushaka. Barabara hiyo na yenyewe imepata fedha za kuanza kujenga kilomita 50. Lakini ile barabara ambayo itaanzia Mrongo, lile daraja la pale Mrongo ambalo linaunganisha kati ya Mbarara na hapa kwetu, na lenyewe waziri wa ujenzi Profesa Mbarawa amesema litajengwa daraja kubwa ili kuruhusu uchumi wa mataifa haya mawili kuingiliana vizuri. Hebu pigeni makofi makubwa sana ndugu zangu wa Kyerwa. Sasa swali langu la msingi ambalo huwa naliuliza mahali pengine, ukienda pale Bukoba kuna meli inakuja, meli inatoka Mwanza inakuja bandari ya Bukoba, bandari ya Kemondo, inakwenda moja kwa moja mpaka huko Kenya na Uganda. Swali langu nalouliza ninyi wenzangu na Bukoba, meli ikifika hapa Kemondo itapakia nini? Je, itapakia senene zitajaa kwenye meli? Hapana. Lakini lile meli linaweza likajazwa na wilaya moja tu ya Kyerwa kwa kupakia kahawa, viazi, maharage. Hiyo ndio thamani kubwa ya wilaya ya Kyerwa. Jipigeni makofi sana. Mpaka kuna muda wanatamani ningekuwa ni teknolojia ningeweza kuleta ziwa hapa kwetu, lakini haiwezekani. Nyinyi limeni, fanyeni kazi nzuri, meli ipo kusafirisha vitu kwenda kwenye mataifa mengine. Lakini hata ilipotokea ajali ya ndege, watu walisema tujengewe uwanja mkubwa wa ndege. Mimi kama mkuu wa mkoa naweza nikamshauri Mheshimiwa Rais kwamba bado sio wakati mzuri wa uwanja mkubwa wa ndege, kwa sababu ndege ikija itasafirisha nini? Tutakuwa tunapaka lipstick na kuvaa mawigi kupanda kwenye ndege. Uwanja mabilioni, lazima tukubali, lazima zirudishwe. Tukiendelea na mambo hayo, mkoa hauwezi kwenda. Kwa hiyo lazima miundombinu inapotanuliwa, kila mmoja jiulize, kama ni barabara inayotoka Mrongo kuelekea kule Karagwe itapakia kitu gani kutoka hapa kwetu? Jibu tunalo, ndizi zinatoka hapa, kahawa inatoka hapa, viazi vinatoka hapa, mambo yote yanatoka hapa. Sasa hayo ndio yatakayopakiwa hapa. Sasa kila mmoja ajiulize atapakia nini kwenye wilaya yake. Wapo watakaopakia majungu, wapo watakaopakia umbea, ila na Kyerwa mtapakia malighafi kwenda kwenye mataifa mengine. Nipigeni makofi sana. Na nimesema na yasema haya kwa dhati. Dr. Samia alipoingia madarakani, ndugu zangu, juzi hapa mmeona, inawezekana huku kwenu mkuona, tulipigwa na ugonjwa unaitwa Marburg. Mliusikia? Huo ugonjwa ni kiboko. Kwanza ukikupata, wachache walisema hata kupona ni kama huwezi kupona. Lakini sisi katika mkoa wetu ugonjwa huo tumeuzuia kwa nguvu kubwa ambayo imetusaidia sana Rais Samia chini ya Wizara ya Afya inayoongozwa na Ummy Mwalimu. Hebu tuwapigie makofi sana. Ndugu zangu, huu ugonjwa kwa muda wa wiki moja, tena kwa muda wa siku 4, ulitandika familia moja pamoja na madaktari waliokuwa wanahudumia. Amekufa huyu, kafa huyu, kafa huyu, dalili zake kutokwa damu mwili mzima na vitu vingine. Lakini nataka niwathibitishie kwamba Rais Samia ameshaleta tena pesa bilioni 2 zianze kutengeneza kituo maalum kwa ajili ya kuzuia magonjwa ya mlipuko. Sisi hapa tuko mpakani, watu wanasema kila kitu kibaya kinaingiaga Kagera.
Sio kweli. Hata vingine wao vinaingia mahali pengine. Achaneni na mahistoria hayo, si mara ukimwi wanasema uligundulika hapa, sijui mara nini uligundulika hapa, si mara vita tuliwahi kupiganiwa hapa. Mambo mabaya mkoani kwetu hapa tumeshazuia, lakini nyie mnajua tuko karibu na mataifa mengine. Kule kwenye mataifa mengine huko wasipozuia magonjwa haya, sisi ni rahisi pia kupata hapa kwa sababu tunaingiana nao. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari, lakini sambamba na hiyo, Rais Samia pia ameleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Na katika hili hapa kwetu Mabira, nimpongeze sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri kwa kuanza kujenga kituo hiki cha afya kwa pesa za ndani. Wapigeni makofi makubwa sana. Kuna sehemu zingine ukifika kuna milioni 500, madiwani wanazungumzia kuiba milioni 500, wanazungumzia ufisadi, lakini hapa wanazungumzia kujenga kituo cha afya. Haya ni maendeleo makubwa sana. Ukienda mahali pengine, mkoa wetu wa Kagera ulikuwa unacheleweshwa baada ya watu kuanza kuvutana, kituo hiki kijengo huku, hiki mara kijengo kule, mara hela zinachukuliwa zinakwenda kuwafaidisha wengine. Na ndio maana mimi baada ya kufika Kagera nimesema kama kuna hela italetwa na Dr. Samia halafu watu waendelee kuvutana, basi ndio mtaelewa vizuri kwamba maji ya betri ni kinywaji au ni supu. Hapo ndipo nitakapojionyesha vizuri, kwa sababu utoto wa kuchelewesha maendeleo kwa kuvutana umekwisha. Tunaumiza wana Kagera kwa sababu ya ujinga mdogo mdogo tulionao. Eti tu kwa sababu mimi nimesoma Ulaya, nimesoma hapa, unakuja kubabaisha watu. Na ndio maana nilisema sihitaji Vingereza vingi mezani, nahitaji utekelezaji. Mara sijui nimesoma kama si wapi. Sihitaji, aiweka kushoto, nahitaji darasa liwezekwe bati. Njoo hapa sema nimesoma Ulaya ila nimeleta bati. Nimesoma Ulaya lakini nimeleta kituo cha afya. Nimesoma Ulaya lakini nimeleta barabara. Tunataka tuone faida ya wanakagera kukutuma uende nje, alafu kirudi hapo unaleta maendeleo. Sio kwanza kituo hiki kibovu, mara hiki kibovu. Kwa hiyo nimesema na wenzangu hao wenye mtu wa halmashauri nimewaambia, mkianza kukutana ndaruka sarakasi bila kuelewa wewe una hadhi gani. Tunakuja kuelewana mambo yakiisha. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Tunakuja kuelewana mambo yafanyaje? Yakiisha, kwamba ule muda wa kuumiza Watanzania ambao hawaelewi mavutano maana yake nini umekwisha. Na Rais Samia anataka maendeleo. Leo hebu oneni ndugu zangu, kuna barabara hii inayotoka Karagwe inakwenda Benako kilomita 120. Rais Samia ameanza na kilomita 60, ametoa bilioni 109 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara ile. Maana yake ni kwamba itakapokamilika, taifa la Burundi, taifa la Rwanda, taifa la Kongo watakuwa wanakuja moja kwa moja mpaka Karagwe, wanakuja moja kwa moja mpaka hapa Kyerwa, wanakwenda moja kwa moja mpaka kule Mbarara. Maana yake itakuwa ni maendeleo ambayo hayana ukomo. Sasa maendeleo kama haya yanayofanyika, ukiona watu wanavutana vutana, unachukia mpaka unaelewa mpaka unashindwa. Sasa ufanye kitu gani? Unapoambiwa eti labda airport itakiwa ijengwe Bukoba au Kagera, alafu imehamishwa kwa sababu watu wanavutana, hivi hiyo si aibu hiyo? Jamani wana Kyerwa, hiyo si aibu? Kwa hiyo ndio maana tumesema enough is enough. Waswahili wanasema inatosha. Na mimi nikasema basi nitakuwa pembeni, nitatega macho. Nitatega macho, naita tega maisha, nitatega macho kuangalia kinachoendelea. Na naamini kabisa kwamba mambo yatakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumzia hapa swala la NIDA. Kwanza mimi ndugu zangu wana Kyerwa niwapeni pole sana kwa swala hili la NIDA. Lakini kwenye NIDA hapo hapo niunganishe na wenzangu wa uhamiaji. Katika wilaya yenye malalamiko makubwa kuhusu uhamiaji ni pamoja na Kyerwa. Sasa haya mimi mniachie kwanza na kwenda kuzungumza nao kwenye kikao changu. Kwanza tulishakubaliana ofisi zote zikae pamoja. Zikae pamoja ili tusaidiane tuone kuna tatizo gani mahali gani.
Lakini kuna mahali hapa nasikia wengine wanakamatwa, wanaambiwa toa 500,000, toa 200,000, toa 400,000. Sasa kwa yoyote ambaye ni mtumishi wangu huku akaye anajitathmini mwenyewe, kwa sababu sina hakika kwamba sisi tumetumwa hapa tuje tupokee 500,000 kutoka kwa Watanzania hao wa Mabira hao pamoja na wengineo. Kwa haya ndugu zangu na Mabira, mimi nitazungumza na hao ndugu zangu huku. Ukiwa askari lazima umtetee rais. Ukiwa mkuu wa mkoa lazima umtetee rais. Ukiwa mkuu wa wilaya lazima umtetee rais. Hatumtetei rais kwa kula rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Na sisi viongozi ndio tuna unafiki mkubwa, tukisimama hapa rushwa mbaya, rushwa mbaya, lakini sisi ndio pia wachukua rushwa pia huku chini. Ndio nani mchukua rushwa? Mchukua rushwa ni viongozi, sisi huku tuliokaa mbele huku na wachache wachache waliokaa mbele hapo, wengine mliokaa mbele mbele ndio rushwa zinatuhusu zaidi. Rushwa oye! Wanachama Chama cha Mapinduzi waliangalia pale kwamba sasa na sisi tumekaa mbele hapa inakuwaje? Ni kweli kwamba anayekataza rushwa ni kiongozi, na ni kweli kwamba anayeruhusu rushwa ni kiongozi. Na haya siwezi kuyaficha, kwa sababu haiwezekani mpaka tunaunda kitu kinaitwa TAKUKURU. TAKUKURU ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Sisi tunaelewa mpaka hapo. Kila siku wilaya hiyo tunazungumzia magendo, magendo, magendo. Wilaya hiyo hiyo yenye askari wale wale, yenye mkurugenzi yule yule, yenye mkuu wa mkoa yule yule, mkuu wa wilaya yule, migambo wale wale. Hivi hayo ni magendo au ni dini? Kwa hiyo Kiswahili cha kipumbavu cha kusema ni magendo, kwangu mimi nasema hiyo ni dini. Ni dini kati ya nani na nani, wanajijua wenyewe. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Pasua jibu vizuri ili lipone. Na haya ndiyo mimi huwa nazungumza wazi kwamba viongozi kama mimi na wengine wanaonifuata, tusipobadilika tukaendeleza kuleta usanii wa namna hiyo, usanii wa kukemea rushwa hapa, alafu usiku huko kuruhusu haya yanaitwa magendo kwa madili yenu, ipo siku mtapigwa mawe na wananchi wenyewe. Ipo siku mtatandikwa mawe na wananchi wenyewe. Tunakutuma uende kule ukatoe elimu ya mambo ya uraia. Wewe unakwenda kukamata watu na wafungia ndani na waambia nenda kalete 500,000, kalete 200,000, kalete 100,000. Kuna siku yako ipo tu. Kwa sababu askari hauko peke yako, wapo wengi. Kwa sababu mtu wa uhamiaji hauko peke yako, wapo wengi. Mimi kama mkuu wa mkoa nikisikia hadithi za namna hiyo huwa nainamia kichwa chini, alafu nakosa jawabu la haraka haraka kwanza. Na wala huwa sina mzaha kwenye hilo, bado ninasoma kitu fulani. Kwa hiyo maana nazidi kusisitiza kwamba tunapozungumzia ubora wa wilaya yetu ni pamoja na ubora wa viongozi tuliopo. Unaweza kuhamasisha watu wakafanya kazi nzuri sana, lakini nchi yao ikiwa imetapakaa rushwa, hakuwezi kuwa na jambo. Wilaya yao ikiwa imetapakaa na rushwa, hakuwezi kuwa na, hatuwezi kwenda mbele. Akifika barabarani trafiki amemsimamisha, leta hela. Akifika huku leta hela. Akifika kule leta hela. Ndio maana kuna mtu anaitwa OCD, linda askari wako. Kuna mtu anaitwa mkuu wa mkoa, linda mkuu wako wa wilaya. Kuna mtu anaitwa mkurugenzi, linda watendaji wako. Kuna mtu anaitwa sijui nani, kila mmoja alinde watumishi wake. Mabira hoye! Mabira hoye! Leo hii vituo vya afya hivi vinavyojengwa, ndugu zangu, vinahitaji hela. Kwa hiyo tukiruhusu hiyo mianya, hata hiyo hela haiwezi kupatikana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anahitaji kuja kusema kwa wananchi chama chake kimefanya nini, lakini bila misingi mizuri ya fedha hawezi kuonesha.
Leo umeona hapa kuna kijana mlemavu hapa macho, ana uoni hafifu tunasema, anasoma shairi lake pale. Ili aweze kusoma anahitaji vifaa, ili aweze kutembea hapa anahitaji fimbo ile inamuonesha. Vile vifaa inabidi vinunuliwe na serikali kwa fedha za kodi za Watanzania. Na nyinyi mmeona hapa kijana anasoma vizuri sana, ana uelewa mkubwa. Na saikolojia za haraka zinasema unaweza ukapofuka macho ila brain hapa ikawa kubwa kuliko hata anayeona. Bwana, watu wengine wana macho mawili na wanapata 0 form 4. Nyinyi hamjawahi kuona macho mawili lakini anachokionyesha sifuri. Form 1 mpaka form 4 sifuri. Mpaka unajiuliza huyu jamaa vipi, ana kipaji kipi? Kipaji cha. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mabira, tunaposherehekea miaka 59 ya Muungano, moja ya jambo tunalopaswa kulisema kwa sauti ni kukemea vitendo vya rushwa, ni kukemea uonezi na uoneaji. Leo hii kuna ajira, sijui wewe mkurugenzi umetangaza ajira za watendaji? Umetangaza nafasi ngapi? Kwenye watendaji kuna nafasi 5. Sasa hizo nafasi zimetangazwa ni chache kweli, lakini wakati fulani unashangaa zimeishia kwetu viongozi wenyewe. Nafasi ni chache kweli, 5, lakini unashangaa aliyeajiriwa ni baba yake mdogo wa Chalamila, aliyeajiriwa ni kaka yake na ndugu yake aliyekuwa na rapu hapa ambaye ni mkurugenzi, aliyeajiriwa ni shemeji yake mkuu wa wilaya. Tusifanye hayo kwa sababu itakuwa ni dhambi kwa wana Mabira na dhambi kwa Wanakyerwa. Ruhusu michakato kwa namna majamaa yaliyofaulu yaajiriwe wenyewe kwenye mchakato wake. Tukianza hizi nafasi sisi kuzimiliki, maana yake ni kwamba tutakuwa tunatenda dhambi. Mwana Kyerwa hatapata ajira miaka yote kwa sababu hana anayemfahamu, lakini cheti chake ni kizuri na anaweza kuwa kiongozi bora, tena mcha Mungu, anaweza kukomesha rushwa. Tunachukua kijiko ambacho wakati fulani hata kieleweki, tumesema inatosha katika mkoa wetu. Kinachostahili apewe mtu wa Kyerwa, apewe mtu wa Kyerwa. Na viongozi wetu wa juu wanatoa nafasi kimkoa, na sisi tunatoa nafasi kiwilaya. Hiyo ndio maana ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Muungano ni pamoja na kuitenda haki, kama ambavyo Shehe aliomba pale kwamba tupate macho ya Mungu kuijua haki na kutekeleza haki. Ajira za walimu juzi zimetangazwa, karibu ajira 8,000 na Mheshimiwa Waziri Kairuki kabla hajafika popote alikuwa ameshapokea vimemo karibu 3,000. Mimi mtoto wangu, mimi mtoto wangu, mimi mtoto wangu. Ni kweli kila mmoja anatamani mtoto wake ajiriwe, uongo kweli? Lakini kama nafasi 3,000 waziri akapokea vimemo kwa wanafunzi kwa watu 3,000, maana yake mchakato wa haki utakuwa ni kwa wanafunzi, itakuwa ni kwa watu 5,000. Hapo 3,000 tutakuwa tumeweka watu ambao wamejiingilia. Mheshimiwa Waziri Kairuki anasema nafasi hizi zitakwenda kwa haki, wala hatapokea kimemo chochote na kukitekeleza, ili mtoto wa masikini na yule mtoto ambaye alimchagua Rais Samia kuwa rais aweze kupata ajira kwa mujibu wa haki na upendo kabisa. Hiyo ndio maana ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo muungano wa Tanzania na Zanzibar hatuwezi kwa porojo, wala haupo Zanzibar tu au Tanzania bara tu, hapana. Upo pia kwenye vitendo tuvifanyavyo sisi wenyewe. Kwa mfano hapa kwetu pia Kyerwa, mkurugenzi wa halmashauri, kuna malalamiko mengi ya wastaafu ambao wanasema hatujalipwa sisi fedha kutoka kwa mkurugenzi. Kwa hiyo kama ipo hiyo, wasaidie, kwa sababu wakifa ile hela wewe itakuuma zaidi. Kwa hiyo kama wapo hapa wastaafu wale, Tumeandaa utaratibu na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri kwenye bajeti yetu ambayo pesa inazidi kidogo katika makusanyo, watakuwa wanalipa kidogo kidogo kwa wale ambao wanadai. Lengo ni kwamba usije ukafa kwa sababu ya hela yako iliyoko huko. Unajua kuna mtu huwa alishawahi kushtaki kwamba halmashauri imeharakisha kifo cha mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa kanunue dawa akawa hana hela na hela zake zilikuwa halmashauri. Kwa hiyo kwa kukosa dawa akafa haraka na akawa na mawazo kwa halmashauri mimi nimlipe yule mama millions of money kwa sababu waliharakisha kifo cha mume wake. Sio waliua, waliharakisha. Kwa sababu kuuliwa ni kitu kingine, lazima kuwe na ushahidi. Je, aliua kwa panga, kwa sumu, kwa nini? Pale tunasema aliharakisha kifo cha mume wake. Maanake kama ni gari linatakiwa ambulance iende spidi 200, yeye aliendesha spidi 40 ili afie njiani. Kwa hiyo namshtaki kwa kuendesha taratibu. Mabila hoye! Mabila hoye! Ndugu zangu, mimi nadhani katika muungano huu nimezungumza angalau kidogo, lakini hoja yangu ya msingi ni kuwapongezeni kwa kazi kubwa mnayojitambua ya kufanya kazi, na niwaambieni msife moyo, wilaya hii ni tajiri. Nawaambieni tena kwa hakika kwamba msife moyo, wilaya hii ni tajiri. Wakati mkuu wangu wa wilaya anakuja, aliniambia hebu nieleze kukoje kukoje huko. Nikasema nenda mwenyewe, kama hujaolewa Wanyambo ni wema sana. Na mimi nikafurahi kupata shemeji yangu Mnyambo. Akaniambia astaghfirullah, nimeolewa. Lakini mimi ningefurahi kwa sababu angalau ningefanya kazi kirahisi zaidi. Alipokuja nikamwambia usirithi adui yoyote wala usirithi rafiki yoyote, adui na rafiki jitengenezee mwenyewe. Akaniambia sawa. Kuna changamoto gani? Kwa nikasema mimi sijui, nenda kwanza mwenyewe. Lakini sasa hivi namuona alipokuja na sasa mpaka mmenawiri zaidi. Hongereni sana Wanyambo kwa kazi. Na pia ataniambia baadaye siri nzito ni nini. Ila ana mume sasa jamani. Hilo ndio tuelewane kwanza. Ili msije mkaniharibia madini. Sio mume mimi, hapana, yupo. Msofe oye! Mkuu wa wilaya oye! Jambo la mwisho, mimi naahidi kwamba nitakuja tena Kyerwa kwa ajili ya kuhamasisha na kusimamia maendeleo. Hivi ninavyowaambieni leo ni Jumatano, nitaondoka Kyerwa Jumamosi asubuhi. Kwa nipo Kyerwa leo, nipo Kyerwa kesho, nipo kesho kutwa, na Jumamosi asubuhi ndio nitaondoka kwenda Bukoba, nina kazi, na Jumatatu nitarudi Karagwe kwa ajili ya kuendelea tena na ziara. Kwa hiyo nikija kwa mara ya pili, nahitaji tena kufika kwenye vijiji vya mbali. Hapa kwetu kulikuwa kuna utekaji, na hasa hasa kule kwa wenzetu wa Karagwe walikuwa wanateka watu, wanapeleka kwenye msitu wa Kibisi kule, wanawaua, wanapiga simu, leta hela. Kwa muda kama wiki tatu zilizopita, moto wameuona pale. Hatupigi kelele, hatupigi nini jamani, kelele. Lakini nataka niwathibitishie, nchi hii itakuwa na amani tena ya kufa mtu kabisa, wala tutapiga kelele. Lakini nyie mtakuwa mnajua tu kwamba yule rafiki yetu labda amekwenda mahali fulani. Ili wala msiwe na mashaka. Ule muda wa maneno mengi katika hilo wala na maosidi wangu nimewaambia wala msihangaike na hayo. Nyinyi fanyeni mambo ya kawaida tu ya kuelimisha watu. Anayehitaji tuelimishane sisi wawili tu, tukiwa sisi na jeshi letu la polisi, wala hana shida, wewe tuelimishana. Alafu huko huko ndio tutamalizana vizuri na nchi yetu itakuwa nzuri.
Kwa sababu hata Biblia zinasema adhabu ya watu hao ni nini, hata Qurani zinasema adhabu ya watu hao ni nini. Kwa hiyo imetosha kuhangaika kwenye wilaya yetu, imetosha. Lazima sisi tufanye kazi, lakini nje na matangazo, hiyo itakuwa ni mazoezi ya kawaida kati yetu serikali na wenzetu. Kyerwa oye! Kyerwa oye! Na hili nawathibitishia, wala sitanii, ili wala siwadanganyi. Kwa sababu kwa mfano pale Karagwe waliteka watu zaidi ya kadhaa, hapo wanaomba hela, na juzi juzi kwa mara ya mwisho wamemteka mzazi na mwanae, hapo wakampiga risasi mzazi, yule mzee akafa, wakabaki na yule kijana. Wameenda naye kwenye msitu yule kijana huko kwenye msitu, walipogundua mambo yanakwenda kwenda namna gani, wakamwachia kile kiwa amemjeruhi. Lakini tukasema haina shida, hata ng'ambo kweli tutavuka, na tumefanya hivyo na mambo yamekwenda super. Mama amekwenda nini jamani? Mama amekwenda super, na nataka niwathibitishie yatakwenda super zaidi. Lazima kama ni uongozi uitwe uongozi wa kufagia na kudeki, ili nchi iwe na nini jamani? Ili nchi iwe safi. Kwa hiyo OCD wa wilaya hii, wewe na vyombo vya usalama, pigeni kazi vizuri ili wananchi wetu wafurahie amani na tunu hii ambayo Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi na Rais Dr. Samia wa Tanzania waweze kuona furaha ya viongozi waliowatuma kwenye nchi yao. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kyerwa oye! Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki kwa kunisikiliza.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wetu wa mkoa.
Na mtazamaji wa KTB Media Online TV, hii leo ikiwa ni siku nzuri, siku ya maadhimisho ama sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanzania. Ukumbuke ilikuwa ni Zanzibar dhidi ya Tanganyika, na hapa nipo na mkurugenzi wa wilaya ya Kyerwa Mr. James ambaye atakwenda kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na siku hii. Hongereni sana kama watumishi wa serikali kuendelea kuienzi siku hii ya Muungano.
Tunashukuru sana kwa hiyo pongezi na tunaendelea kuomba heri na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki muungano wetu.
Kuelekea muungano huu mnajifunza nini kwa sababu ni miaka takribani 59 sasa mpaka hii leo?
Natoa heshima kwa vijana wenzangu, natoa heshima kwa wazee wetu. Tuendelee kwanza kujifunza kuhusu muungano, kwa nini tulikuwa na muungano wetu. Lakini asilimia nafikiri zaidi ya 60 au 70 ya Watanzania wamezaliwa baada ya muungano. Tuenzi yule tulomkuta, yule tuenzi tulioishi naye. Tuachane na upotoshwaji, tukapambane na mambo ya msingi ili muungano ukawe chanzo cha kujenga heri, baraka na fanaka kwa Watanzania na specifically kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kyerwa.
Sisi walioanzisha sherehe hizi ama muungano huu tayari walikwisha tangulia mbele za haki. Unawazungumziaje?
Walikuwa ni watu wastahimilivu na wenye maarifa, haswa kwa Mheshimiwa Abeid Amani Karume ambaye alikubali kuwa akiwa na nchi yake ndogo na wananchi wachache, akakubali kuwa sehemu ya muungano, lakini na Mwalimu Nyerere kukubali pia kutoa hadhi sawa kwa maana hizi nchi mbili bila kujali ukubwa wake au udogo wake, na kufanya muungano wetu endelee kuwa mfano duniani, Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Ikiwa kwa mkuu mkoa wa Kagera, sherehe hizi zimefanyika katika wilaya hii ya Kyerwa, kwenye wilaya ambayo unaiongoza, unajivunia nini?
Tunajivunia sana, lakini ni ishara kwamba serikali hii sio serikali ya kibaguzi. Kuna watu wengine wako Kyerwa wanajisikia wanyonge, wanajisikia wapweke, lakini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa akaridhia. Wako tunasherehekea nao kwenye wilaya yetu ya Kyerwa kwenye sherehe yetu ya muungano. Unaweza kuona wananchi wanavyowiwa wanakufurahi. Lakini pili ni sehemu mwafaka ya kunufaika na wananchi wetu, kujumuika na wananchi wetu wa kada mbalimbali, silika na kariba, na wenyewe waendelee kujiona ni sehemu ya nchi yetu.
Asante sana, tukutakie majukumu mema.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amina. Huyu ni Mr. James, mkurugenzi wa wilaya ya Kyerwa, ambaye nilikuwa nikizungumza naye mawili matatu kutokana na sherehe hizi za miaka 59 za Muungano wa Tanzania. Langu jina ni Geoffrey David Katilimbe Mdodelo, naendelea kukusogezea matangazo haya moja kwa moja kutoka KTB Media Online TV. Naam, niko na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Huyu ndo anaifanya CCM iendelee kuwa imara katika wilaya hii ya Kyerwa, naye anakwenda kuzungumza mawili matatu kuelekea ama hitimisho la miaka 59 ya muungano wa Tanzania. Mambo vipi? Jitambulishe kwa Watanzania, unaitwa nani na wewe ni nani?
Naitwa Tulakila Twijuke, ni katibu wa siasa, habari na mawasiliano wilaya Kyerwa, Chama cha Mapinduzi, chama tawala.
Chama tawala.
Yeah.
Unajifunza nini kuelekea maadhimisho haya ya miaka 59 ya muungano?
Cha kujifunza kwanza ni kuenzi tunu hii ambayo wasisi wa taifa letu wametupa. Sasa ni miaka 59 tokea chama serikali yetu ya Tanganyika na ile ya Zanzibar ilipoungana ikatengeneza Utanzania ambao tunauishi na tumekuwa na amani kwa miaka hiyo. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi lazima tuseme asante kwa wasisi wetu na kuombea Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani kabisa. Muungano huu umetupa faida kubwa sana. Utanzania na ule wa zamani, ule mtawanyiko ule ulikuwa hauna faida kwetu, lakini muungano wetu umetufanya kunufaika kwa mambo ya Zanzibar na bara. Kwa hiyo tunafanya kimoja na nchi yetu inazidi kupata amani na mshikamano unaoifanya tusifike katika mataifa mengi ya nje ya Tanzania.
Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama bora kabisa Tanzania, na ni chama ambacho kimeongoza miaka mingi sana, na leo hii tunaona inaendelea kudumisha muungano. Chama chako kina malengo gani kuelekea muungano huu siku hizo za mbele?
Kila jambo lililoanzishwa kwa nia njema linadumu sana. Chama cha Mapinduzi kimeanzishwa katika nia njema ambayo msingi wake ni amani. Na tunakoelekea sasa, wajibu wetu mkubwa ujue ni kusimamia amani hiyo, na kama Chama cha Mapinduzi, chama dola, wajibu wetu kusimamia serikali. Tumesimamia vizuri katika utekelezaji ilani za Chama cha Mapinduzi kwa miaka yote hiyo, na leo tuna ilani ambayo tunatekeleza mpaka mwaka 2025. Tunasimamia vizuri. Viongozi wa serikali wajibu wao tumewaelekeza mara nyingi kutenda haki kwa wananchi wetu, kuwahudumia kwa wakati mwafaka, fedha inapotoka serikalini kwenda katika miradi mbalimbali. Sisi kama chama tunasimamia katika utekelezaji wa miradi hiyo, na hasa katika jambo la msingi ambapo tunaelekeza viongozi wa serikali wasikilize changamoto za wananchi, kero za wananchi.
Maua lililowekwa kwenye shingo la mbuzi kwa lugha ya Kinyambo inaitwa omwiyura. Sasa hii mwiyura kwa Kiswahili cha Kinyambo, kwa Kiswahili tafsiriwa ni malipo au zawadi kwa shughuli iliyofanyika kubwa kwa kiongozi wetu.
Huo ndio msingi wa chama chetu, maana tunasimamia, tunatekeleza na tunafanya kazi pamoja na serikali yetu ili kuhakikisha wananchi wetu wanapata amani na nchi yetu inapata ustawi mkubwa wa kijamii.
Kwa hiyo tukiura tunakupongeza kwa shughuli kubwa unayoendelea nayo kwenye mkoa wa Kyerwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mimi anayezungumza naitwa Shafii Ostadi, wazee wa Biblia, miaka 53, nakaribia kuwa mzee, lakini pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi.
Samia Suluhu Hassan, mwanamama huyu wa shoka, mwanamke tunaita malkia wa nguvu nambari 1 nchini Tanzania, anaendelea kuhudumisha kabisa sherehe hizi ambazo zimeanzishwa na waasisi.
Karibu wetu wa mkoa.